Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya Jumanne hii hapa tena tunakutana tena hapa mpenzi mtazamaji, tena katika nafasi yetu nzuri hii hapa kila siku na kusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, siku ya Jumanne njema kabisa hii hapa ya tarehe 14 mwezi huu hapa wa tano mwaka 2019. Karibu sana mpenzi mtazamaji, nikuletee moja kwa moja vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, siku ya jana huko jijini Dar es Salaam mvua ilikuwa ni kubwa sana. Watu walipatapata madhara ya hapa na pale, tunawapa pole mpenzi mtazamaji kwa wakazi wetu wa jiji la Dar es Salaam, mpenzi mtazamaji, na mikoa baadhi ya Tanzania nasikia mvua imepiga piga sana Arusha, Mwanza pia nasikia mvua zimepiga piga kule, poleni sana mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikuletea vichwa hivi hapa vya habari sasa. Kama kawaida naanza na magazeti ya michezo pamoja na burudani. Na leo tunaanza na gazeti gani ambayo liko juu hapa? Gazeti ambayo liko juu siku hii hapa ya Jumanne kama kawaida wazi waga wanasimamaga siku ya Jumanne, wanakwambia mama auawa, anakwambia anyofolewa viungo, wanakwambia skendo ya unga, wanakwambia Shamim amuibua Jackie Patrick Msala wamkalia vibaya, mambo matatu yametajwa katika ukurasa wa nyuma. Nakwambia mastaa wapewa mbadala wa kufuturisha, baba aliyenaswa live na mguu wa mwanae undani ni huu hapa. Anakwambia mwili wa mtoto akiwa amenyongwa waliza wengi, RPC yaongea. Katika ukurasa Mwanaspoti wanakuambia Msola atema cheche, anakwambia eti nini Jauko mbona Boko anatuua, afichua mbinu za usajili Yanga za hela kazi kwake. Hapa anakuambia nyie kumbe Griezmann kamalizana na Baka. Anakuambia Dante atibua mambo huko, ajibu atuuliza. Anakuambia Simba Simba bwana, huko Yanga wanacheka, shughuli ipo kwa Ruvu tu. Anakuambia George Masatu kukimbiwa na mke nusura kuniue. Haya, ukurasa wa nyuma nakwambia kimenuka, siku ya soko Jaeli kufutwa kazi Man U yatajwa. Gazeti la Bingwa nakwambia Aussems ubingwa upo pale pale, anakwambia wataja waliomshikilia mwali wao ni baada ya kulazimishwa suluhu na Azam FC. Yanga yavunja ukimya kurejea kileleni leo ligi kuu bara wakiwavaa Ruvu Shooting. Tajiri amfungia kazi Boko, Zahera aweka rekodi ya karne. Bingwa wenyewe wanakuambia Aussems ubingwa uko pale pale, awataja waliomshikilia mwali wao ni baada ya kulazimisha suluhu na Azamu. Yanga yavunja ukimya, wanakuambia Zahera aweka rekodi hapa bana, anakuambia mzimu wa Liverpool waitafuna Barcelona. Kumradhi, anakuambia Sanchez awaangukia mashabiki Man United. Gazeti la Tanzania wanakuambia Spika Ndugai aishangaa serikali, anakuambia wabunge CCM upinzani waja juu, waziri atoa sababu kusuasua bandari ya Bagamoyo, serikali kukata rufaa, wakurugenzi kuzuiwa kusimamia uchaguzi. Anakuambia mvua ya ua watoto wawili, shule za fungwa huko jijini Dar es Salaam. Shahidi tulipiga risasi 90 kuwatawanya Chadema. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Irene Uwoya awaonya mashabiki Simba ya kwama. Gazeti la Mwananchi wanakuambia wapinzani walilia siasa kuvuruga elimu, wataja vipaumbele. Anakuambia Marekani China jino kwa jino, vita ya kiuchumi. Anakuambia spika wa bunge waibana serikali bandari ya Bagamoyo. Anakuambia hali ya hewa kutibuka, daa yatikiswa na mvua, wawili wafa kama unavyoona hapo watu katika habari picha, jamaa mwenye guta lake ile akiwavusha akina mama hao. Anakuambia hapa Lepoa aishauri serikali kuhusu soko la korosho. Simulizi mtoto aliyeuawa baada ya baba yake kumuuza. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Ukurasa wa nyuma anakuambia kocha Brighton atupiwa virago. Anakuambia jezi mpya yaipa nuksi Juventus. Anakuambia mastaa Man City wapokewa kifarume, Simba Sport Club ilikosea hapa. Gazeti la Uhuru wanakuambia mkurugenzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi akunwa na mtendaji. Pia anakuambia abanwa atuhumiwa kumiliki vipande 160 vya meno ya tembo. Mapapa wa utoroshaji wa dhahabu washikwa pabaya. Anakuambia wapigwa pingu Dar es Salaam, Mwanza, Geita, Arusha, Tanga wakiwa na madini yenye thamani ya mabilioni ya fedha. Sifa tano tishio mvua ya sasa Dar es Salaam. Serikali yafunguka ujenzi wa bandari Bagamoyo. Ukurasa wa nyuma anakuambia Simba yaanza kuweka rehani ubingwa PTL. Genk ya Samatta yacheleshwa ubingwa. Yanga yatangaza hali ya hatari. Gazeti la Nipashe wanakuambia Ndugai aibana serikali kusitisha ujenzi wa bandari Bagamoyo. Mvua yaleta maafa, watoto wawili wafa, maeneo mengi yazingirwa na maji. TMA yaonya mvua zaidi zinakuja. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari nakwambia Wakenya wamtafuta rais wao mtandaoni, Shamimu Mwasha mumewe wafikishwa mahakamani. Gazeti la Nipashe kama unavyoliona hilo katika habari picha nimekusomea, watu wa Dar es Salaam wanapata shida mvua. Miundombinu ya jiji hilo haijakaa sawa kabisa. Ukurasa wa nyuma nakwambia Simba yaipa nafasi Yanga, Zahera huruma sasa basi. Anakwambia Azam